Ni mchezaji ambaye safari yake ilikuwa na milima na mabonde. Yes, ni mchezaji ambaye pia alipita kwenye klabu ya Rico Pevelero ya Ureno akiwa anaendelea kujifunza. Baadaye akaja Afrika Kusini. Alivyorejea Afrika Kusini akaja kufanya majaribio kwenye klabu za Ajax, akafanya majaribio kwenye klabu za Ajax All Star Cape Town, Mbombela, lakini hizo zote hakuonekana kufiti au akaonekana kujitosheleza.
Ndio. Ndio.
Aha, mpaka pale baadaye akaja kujiunga na klabu moja inaitwa Hellenic, klabu ambayo ilianzishwa na Mgiriki ambaye anaishi Afrika ya Kusini.
Ka Kusini.
Baada ya hapo ndo mambo yakaanza kumnyokea Rushine. Baadaye akajiunga na Maritzburg ambaye alicheza mechi nyingi sana, na hapo ndipo ambapo alionyesha ubora ambao ukaenda kuwavutia Mamelodi Sundowns. Ni beki ni mwepesi,
Mamelodi 2021 mpaka 24, misimu mitatu.
yes, misimu yeah. Ni yes, alikuwa anacheza japo sio kwenye kikosi cha kwanza, lakini nafasi ya kucheza amepata nafasi ya kucheza kwa sababu amecheza mechi nyingi sana kwenye hiyo misimu ambayo unaweza kusema amekaa hapo Mamelodi, lakini sometimes nafasi ni jitihada za mchezaji kupata nafasi.
Alikuwa anapata namba.
Unaweza ukasajiliwa mchezaji mzuri.
Hivi Mamelodi ya Mokoena kabla ya kwenda alikuwepo.
Yeah, alikuwepo, yeah.
Na nafasi yake anayocheza beki wa kulia, beki wa kati na kiungo mkabaji. Beki wa kulia pale Mamelodi alikuwa anacheza
Mudau.
Khuliso Mudau. Beki wa kati walikuwa wanacheza kina
Kekana, na alikuwa na yule kapteni anaitwa ambaye sasa hivi hapati sana nafasi.
Kekana apate namba, yes.
Aha. Walikuwepo watu pale, yaani watu ambao walikuwa wanashindana nao, watu ambao walikuwa wanashindana nao walikuwa ni watu kweli, kwa sababu ndo cream, yeah.
Beki wa kushoto Aubrey Modiba upande wa kushoto, kushoto, Khuliso Mudau kulia, na yule jina limetoka, alikuwa beki wa kati.
Mwalimu wa kushoto.
Yeah. Hiyo ni cream, hiyo ni cream ya Afrika Kusini ya Bafana Bafana.
Sasa huyu Bafana Bafana huyu alikuwa
Yeah, kwa hiyo alikuwa unajua ukisikia timu ina kikosi kipana chenye level ya kushindana na wenye ubora, maanake ushindani kwenye hiyo timu ni kubwa.
anaingia na
Kwa hiyo mwalimu mara nyingi wanasema timu inayoshinda ni mara chache kuona inafanyiwa mabadiliko,
Mabadiliko.
Mabadiliko.
unless itokee mabadiliko ya lazima ndo mtu mwingine anapata nafasi. Na kwa kariba au daraja la Mamelodi Sundowns, hata ukiwa unaanzia bench bado wewe ukipata nafasi ya kucheza, yani kitendo cha kujoin kwenye club kama ile yenye malengo makubwa kwenye mashindano makubwa ya Afrika, manake wewe huwezi kuwa mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye utakuwa una kitu cha special, yani kitu cha ziada ambacho wao wamekiona na unaweza kuongeza kitu kwenye klabu yao. So ni kwa najaribu kumtazama na kuangazia kwamba ni beki wa aina gani. Ni beki mwepesi sana, ni mzuri kwenye react. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda mabeki wepesi kwenye kureact wakati timu haina mpira. Ni mabeki ambao ni beki ambaye ana uwezo wa kupiga long balls.
Tulikuwa tunamzungumzia nafasi alikuwa anacheza Mothobi Mvala.
Yes, Mvala, kapteni ya Mvala.
Kapteni, yeah.
Aha. Ni beki ambaye ana uwezo wa kupiga mipira mirefu, ana uwezo wa kupiga pasi, ni mzuri kwenye matumizi ya nguvu, ni beki ambaye ni mwepesi sana kufanya tackling. Hiyo ni advantage ya pili. Ni beki ambaye pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokana na uwezo wa kucheza eneo la defense midfielder.
Eneo, okay.
So ni beki ambaye kusema kweli mimi center back ambaye huwa namuhusudu sana, huwa nahusudu center back akiwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, hawe na uwezo wa kureact.
Kwa haraka.
Sifa ya kwanza kwa haraka. Sifa ya pili, center back ambaye anaweza kucheza tackling. Huyo
Kuna wengine wanachemsha sana hicho.
sifa ya pili ni center anaweza kucheza tackling. Sifa ya tatu ni beki ambaye anaweza kupiga pasi.
Ndio.
Mimi hizi ni sifa tatu ambazo ukiniambia center back hizi sifa anazo, huyo beki mimi nakushauri msajili haraka sana.
Ndio. Haraka sana.
Leo sasa hizi ni sifa ambazo Rushine De Reuck
Ana react kwa haraka, kupiga tackling na
yes, na anapiga pasi.
anapiga pasi.
Ana uwezo wa kupiga pasi.
Kwenye ligi yetu tunao wachache hao.
Wapo.
Kwa vitu hivyo vyote vitatu. Kwa sababu wengine anaweza kana vitu viwili kimoja hana.
Wapo. Kwa sababu hata Chef Fondoh Malone hivyo vitu anavyo. Chef Fondoh ni mwepesi kwenye kureact, ana uwezo wa kupiga pass na ana uwezo wa kufanya tackling. Shida ya Chef Fondoh Malone ni overconfidence.
Maboko.
Anafanya makosa kwa sababu anajiamini sana.
Sasa hiyo shida hiyo.
Najiamini kupita kiasi.
Hiyo ni shida, yes. Lakini Rushine inawezekana pia alikutana na nyakati ngumu, watu ambao walikuwa wanaifuatilia Mamelodi hawakumuona mara kwa mara kwenye kikosi au hawakumshuhudia mara kwa mara akicheza, ni kutokana na ushindani uliokuwepo kwenye hizo nafasi. Umeeleza vizuri, Mudau, Modiba, Kekana, Mvala, umeona?
Mvala.
Yani hiyo hao watu wanne ni ukuta ambao unaijenga timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana. So kuingia hapo katikati unahitaji uwe na kitu cha ziada sana. Bado juu yao kuna Mokoena. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa anakabiliana changamoto za aina gani. So lakini alifanya vizuri sana akiwa na Maximburg, klabu ambayo ndio ilimtambulisha na Mamelodi waliona kuna kitu hapa. Ni mchezaji ambaye height yake ni nzuri, utayari wake ni mzuri, game leading yake iko sawa sawa. Ni mchezaji ambaye naamini anaweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwenye eneo la defense, kwa sababu kitu pekee ambacho Simba Sports walikuwa na struggle kwenye eneo la defense, ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kureact mbali na makosa alikuwa anafanya Chef Fondoh Malone, lakini hakuwa na mbadala.
Sawa. Alikuwa anafanya.